Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi. Ni sehemu ambayo inakupatia fursa kuweza kufahamu habari kupitia magazeti mbalimbali. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi ya Agosti 19 katika mwaka huu wa 2010. Mezani naanza na gazeti Habari Leo, lenyewe habari yake kubwa linaandika ada za shule kudhibitiwa, JK ataka ianzishwe mamlaka kama EWURA, ni kutokana na wamiliki kuangalia faida tu. Kwa kifupi, habari hii inaeleza kuwa kama kuna kitu kinahangaisha vichwa vya wazazi wengi nchini ni ada za watoto wa shule ambazo hutakiwa kuzilipa takriban kila mwanzo au kati ya mwaka au katikati ya mwaka. Ni habari kubwa katika gazeti la Habari Leo. Aliyetaka kuuza albino afungwa miaka 17, ajitetea akilaumu mganga wa kienyeji. Ni yule raia wa Kenya ambaye aliamua kuanza safari yao nchini mwao akifuatana na rafiki albino kwa kumrubuni kumtafutia kazi jijini Mwanza, lakini badala yake akataka kumuuza kwa shilingi milioni 400, amehukumiwa. Na katika picha anaonekana mshtakiwa Nathan Mtei watatu kushoto akipelekwa mahakamani, huku umati wa watu ukimsindikiza wakiwemo waandishi wa habari na baadhi ya wanachama wa chama cha maalbino jijini Mwanza kabla ya kuhukumiwa jela. Waliobwagwa CCM wakimbilia upinzani, ni habari katika gazeti la Habari Leo. Gazeti Mtanzania linaandika upepo mkali CCM, mbunge mwingine ahamia Chadema, kamanda wa vijana naye afuata nyayo, walioshindwa maoni wabadili jukwaa, Serukamba apata wapinzani 17 Kigoma, aliyekuwa mbunge CCM afariki dunia, Boni Ngawaiya waungana na Salakana. Habari hii inapambwa na picha mbalimbali akiwemo Paul Mtwina, Thomas Ngawaiya, Herbert Mtangi, Peter Serukamba na Arcado Ntangazwa ambaye hivi karibuni alijitoa CCM na kujiunga na Chadema. Kikwete atoa tamko mahakamani, baraza la wadhamini lataka kesi dhidi yake itupwe. Kwa kifupi, habari hii inaeleza mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi Jakaya Kikwete jana alitoa tamko rasmi kuthibitisha kwamba maelezo aliyotoa kwenye fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea wadhifa huo ni sahihi. Katika safu ya mpita njia, sikia vituko vya trafiki huyu mwenye namba E1892 wa Musoma. Hizo ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania Alhamisi ya leo. Ikulu la Wamani ni habari kubwa katika gazeti Tanzania Daima. Yafuja mamilioni kwa chakula cha jioni, watafiti bado waitilia shaka kwa rushwa. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. Polisi wafanya unyama, habari hii inaandikwa kutoka Shinyanga na Mwanza. CCM ni vululu vululu, Chiligati atangaza vita na wanachama, TAKUKURU ya washa moto Mwanza, Monica Mbega achukua fomu kimya kimya, Thomas Nyimbo atua Chadema. Na katika picha anaonekana mke wa rais Mama Salma Kikwete akimkaribisha naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Asha Rose Migiro, ikieleza pale karibu wama. Ni mke wa rais Salma Kikwete akimkaribisha naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Asha Rose Migiro wakati alipomtembelea ofisini kwake jijini Dar es Salaam ambapo walifanya mazungumzo. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Rai nguvu ya hoja, gazeti linalotoka kwa wiki linaandika hii ndiyo CCM ya leo, inasambaratika, inaelekezwa ICU, kesho inazinduka na nguvu mpya. Wazee walioangushwa waonyesha ukomavu wa kisiasa kukubali matokeo. Ndoto za vijana kutaka mabadiliko zabarikiwa na vikao vya NEC. Uteuzi wa wabunge madiwani viti maalum wakubalika kwa asilimia 99. Ni habari kubwa katika gazeti la Rai Alhamisi ya leo, ambapo kwa kifupi habari hii inaeleza Chama cha Mapinduzi CCM kimezidi kudhihirisha ukongo wake katika siasa za nchi hii na duniani kwa ujumla baada ya kumaliza mchakato wa kuwapata wagombea wake wa urais, ubunge, udiwani na viti maalum bara na visiwani, kikiwa na nguvu na uhai mpya kinyume cha matarajio ya wengi. Kipenga cha kampeni cha pulizwa ni habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti la Rai. CCM kuzindua kampeni zake Jangwani kesho kutwa. CUF Agosti 28, NCCR Mageuzi 29, Chadema ratiba bado. Kikwete anzia Mwanza, Kagera, Kigoma hadi Mbeya. Bilal kuanzia Morogoro, Iringa, Ruvuma hadi Lindi. Chini pale kuna picha zinazoonyesha viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa ambaye pia ni mgombea urais kwa tiketi ya Chadema. Ya Lowassa na hekima za Suleiman ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Rai.
Gazeti Mwananchi linaandika Masha asema uraia wa Bashe sioni utata, asema anasubiri uchunguzi wa Dr. Kigwangalla. Na katika picha anaonekana waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha katikati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana walipotaka maelezo ya sakata la uraia wa Hussein Bashe aliyeenguliwa kugombea ubunge wa jimbo la Nzega na halmashauri kuu ya taifa ya CCM NEC. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la Mwananchi. Makada CCM wazidi kutimkia upinzani ni habari nyingine. Ni Chama cha Mapinduzi CCM kimezidi kumeguka hicho kwa bunge, akiwamo mbunge wa viti maalum mkoa wa Kigoma anayemaliza muda wake Sijapata Nkayamba na aliyewahi kuwa mbunge wa CCM katikati ya mwaka 2000 na 2005 Thomas Nyimbo kuhamia upinzani. 1500 kutofanya mtihani kidato cha 4, Kigwangalla azua kizaazaa wilayani Nzega. Gazeti Jambo Leo linaandika uraia wa Bashe waikoroga serikali, Yagwaya kumkamata kwa kugushi, athibitisha na vielelezo vya uhamiaji, Ridhiwani akana kumfanyia fitna. Ni habari kubwa katika gazeti la Jambo Leo. Aliyetaka kumuuza albino jela miaka 17, Dr. Kigwangalla aitisha serikali. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na mtoto aunguzwa viganja kwa kuchukua shilingi 200. Habari kamili ni ukurasa wa 20 wa gazeti la Jambo Leo. Majira linaandika JK Lipumba, Dr. Slaa kurudisha fomu kiaina, CUF CCM kwenda tume kwa maandamano, Chadema kwa kutumia magari pikipiki. Na katika picha anaonekana mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Bwana Hatibu Mwinchande akimkabidhi fomu ya kugombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM ambaye pia ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Ali Mohamed Shein alipokwenda kuchukua fomu hizo katika ofisi za tume hiyo Maisara Zanzibar hapo jana. Habari nyingine zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Lipumba asema nipeni nchi ninyoshe, jaji ajitoa kesi ya kumpinga Kikwete. Habari kamili ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na muuza albino afungwa chap chap. Gazeti Uhuru laandika CUF yashukia Chadema ni kwa kumfanyia fujo mgombea ubunge, yaambiwa iige uvumilivu wa kisiasa CCM, yadaiwa kumnyanyasa diwani viti maalum. Dr. Shein achukua fomu ni habari nyingine. Kikwete athibitisha fomu mahakamani ni za kuteuliwa kuwania urais. Mtazamaji, na sasa tuangalie magazeti yanaandika habari kwa lugha ya Kiingereza. Ili hapa ni gazeti la The Citizen, lenyewe linaandika Kigwangalla bado ni mtu wetu, asema Makamba. Kigwangalla ni mteule baada ya aliyekuwa ameshinda katika kura za maoni Hussein Bashe kuenguliwa na hivyo nafasi yake kuchukuliwa na Dr. Hamisi Kigwangalla. Hiyo ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la The Citizen. Habari nyingine, raia wa Kenya aliyetaka kumuuza albino afungwa jela miaka 17, ni gazeti la The Citizen. Ili hapa ni gazeti la The Express, lenyewe habari kubwa ni kuhusiana na usalama katika vyakula vya watoto, likieleza mamlaka hazichukui hatua stahiki katika kulinda usalama wa vyakula vya watoto. Habari nyingine linaandika mzimu wa Wangwe kurejea ni kwa ajili ya kukimaliza chama cha Chadema, ni katika kampeni za uchaguzi wa mwaka huu ambazo zinatarajiwa kuanza hapo kesho kutwa. Ni gazeti la The Express Alhamisi ya leo. Gazeti Daily News linaandika serikali ya Uingereza yasema uamuzi kuhusiana na chenji ambayo inapaswa kurejeshwa kwa Tanzania baada ya ununuzi wa rada bado haujakamilika. Habari nyingine, aliyeteuliwa katika jimbo la Nzega bado aendelea kukabiliwa na tuhuma za uraia. Huyu ni Dr. Hamisi Kigwangalla, anaelezwa kwamba yeye ni raia wa Burundi. Kigwangalla alipata nafasi hiyo baada ya aliyekuwa mshindi wa nafasi hiyo Bwana Hussein Bashe kuelezwa kwamba si raia wa Tanzania na hivyo kuenguliwa katika nafasi hiyo. Habari nyingine inaeleza Shein achukua fomu ni za kuwania urais Zanzibar. Mtazamaji, na sasa tuangalie kurasa za nyuma za magazeti haya ambazo kwa kawaida huandika habari za michezo na burudani. Gazeti Daily News michezo linaandika Yanga yaitoa Simba kwa mikwaju ya penalti 3-1 na hivyo kuchukua ngao ya hisani. Habari nyingine, Algeria yataja kikosi chake kitakacho ivaa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ni gazeti la Daily News. Gazeti la hili ni gazeti la The Citizen. Habari yake kubwa Kumradhi, ni gazeti la The Express lenyewe habari kubwa ni kuhusiana na mechi ya jana kati ya watani wa jadi Simba na Yanga, ambapo ukurasa wa nyuma umepambwa na picha mbalimbali zinazoonyesha namna mchuano huo ulivyofanyika hapo jana jijini Dar es Salaam. Gazeti la The Express michezo linaandika Yanga yaipiga Simba kwa mikwaju ya penalty, na habari nyingine inaeleza waogeleaji wapata msaada. Gazeti la Uhuru, Yanga yaipiga mweleka Simba, yamaliza uteja kwa penalti 3-1, mnyama apoteza 3 mfululizo. African Lyon ya wabania Samatta na Gumbo. Papic asema sikufurahia ushindi wa penalti. Pili adai matuta yaliwachanganya. Gazeti Majira linaandika Yanga kama Man United yaua Simba 3-1. Vuvuzela za tawala uwanja wa Taifa. Gazeti Jambo Leo linaandika Yanga kama Man United yatoa ngao ya jamii ikiilaza Simba 3-1. Asamoah mgosi wa ambulia patupu. Warembo Vodacom Miss Tanzania na waandishi kuteta leo. Ili hapa ni gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika matuta ya ipa Yanga ngao ya hisani, msomi ajitoa shindano la Miss Tanzania. Gazeti la Rai lenyewe linaandika tiketi bandia dimbani, nani alaumiwe? Ni swali linaulizwa na habari hii ya kimichezo ambayo imeandikwa katika mfumo wa kimakala katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Rai. Maswali na majibu kuhusu sisi wa Tanzania ni ukurasa wa 22. Gazeti la Tanzania Daima michezo lenyewe linaandika Yanga yalipa kisasi, yaifunga Simba kwa mikwaju 3-1. Ni timu ya Yanga jana ilifanikiwa kutoa ngao ya jamii baada ya kuwafunga watani wa Simba mabao 3-1 mechi iliyopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na katika picha pale anaonekana Musa Hassan Mgosi kulia akitafuta mbinu za kumtoka beki wa Yanga Shadrack Nsajigwa wakati wa mchezo wa kuwania ngao ya hisani uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana. Yanga ilishinda kwa penalti 3-1. Kuna maneno juu pale yakisomeka hakuna njia hapa. Gazeti Mtanzania linaandika Yanga bingwa ngao ya hisani, Ngorongoro Somalia sare, Pondamali asema Kaseja Pengo Stars. Ni habari za michezo gazeti la Mtanzania. Ili hapa ni gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari za michezo linaandika CCC mmeona Yanga yaua Simba Dar es Salaam, Algeria taja mziki wa kuivaa Taifa Stars. Tumalizie kwa magazeti yanaandika habari za michezo pekee. Hili hapa ni gazeti la Bingwa, gazeti mahiri kabisa kwa upande wa habari za michezo na burudani. Lenyewe linaandika Yanga kidume yairarua Simba kwa penalti 3-1, Piri aumizwa na matokeo. Ferguson asema Man City fedha si lolote. Pondamali asema Kaseja pengo Taifa Stars, Balotelli ampotezea Mourinho. Kwa upande wa nyuma gazeti hili Alex Ferguson asema fedha hazinunui mapenzi. Balotelli ampotezea Mourinho. Ni gazeti la Bingwa. Ili hapa ni gazeti la Mwanaspoti lenyewe habari yake kubwa linaonyesha pale picha kubwa ikimwonyesha kocha wa timu ya Yanga Kostadin Papic akiwa na wachezaji wake, na juu pale kuna maneno mawili tu yakisomeka nguvu mpya. Kwa upande wa nyuma wa gazeti hili hamna lolote. Alex Ferguson awananga Manchester City. Chelsea yatumia jeuri ya pesa, Nasri nje mwezi mmoja. Tumalizia kwa gazeti la Sayari lenyewe linaandika Yanga dume yaikandamiza Simba 3-1, yabeba ngao taifa, ya Ubeko shujaa wa penalty. Acha kuvuta jezi, cheza mpira. Ni beki wa Simba Joseph Owino raia Uganda akimvuta jezi mshambuliaji wa Yanga Kenneth Asamoah katika mechi ya kuwania ngao ya jamii jana uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga ilishinda kwa mikwaju ya penalty. Wamebahatisha tu, asema Piri. Nizari kucheza na Beckham Thierry Henry. Kwa upande wa nyuma gazeti hili, dimba la kati Arsenal lazidi kumomonyoka. Ferguson asema fedha za Man City zimepitiliza. Anelka awatusi mabosi wa Ufaransa. Mimi si mtukutu, asema Balotelli. Mtazamaji, na hadi hapo tunafika mwisho wa kipindi cha Asubuhi Njema. Kumbuka mwanzo nimekusomea habari na sasa nimehitimisha kipindi kwa kuangalia habari zilizopewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti mbalimbali. Kwa niaba ya fundi Omar Mtangilwa, mimi ni Hamisi Mkotia na kutakia asubuhi njema. Asante na kwaheri.
Unaweza kuniangalia machoni kama unafahamu nina.